So ngoja kidogo.
Siku moja tu baada ya mahakama ya ICC kuionya serikali dhidi ya kutoa taarifa za siri kwa umma kuhusu mashahidi na stakabadhi nyingine muhimu, wabunge wa muungano wa Jubilee wamejitokeza kuitetea serikali.
So the information they are accusing the Kenya government of leaking is the same information the court, through its registry, is transmitting to everybody in the world, including the Kenyan citizens through the televisions.
Compliance with the law does not mean that we cannot talk. We are fed up and we want to send a message to the International Criminal Court to stop the circus immediately.
Hata ingawa mahakama haikufafanua ni taarifa zipi za siri ambazo serikali imetoa kwa umma kuhusiana na kesi zinazowakabili Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang, majaji wa ICC hawakusita kuionya serikali kwamba hatua za kisheria zitachukuliwa kwa wale wanaohujumu utekelezaji wa haki. Na sasa wabunge wa Jubilee wanaitaka serikali kutumia kikao cha mataifa yaliyotia sahihi mkataba wa Roma kitakachoandaliwa mwezi Disemba mwaka huu kutoa malalamishi yake kuhusiana na utendakazi wa mahakama ya ICC.
What was the rationale of subjecting the president to attend a status conference? The whole game plan was President Uhuru Kenyatta not to go and issue a warrant of arrest.
You do not ask the accused persons to give you evidence. The burden of providing evidence and proving guilt is never shifted at any point to the accused person.
Madai ya wabunge hao kuwa muungano wa CORD unachochea masaibu ya Kenyatta na Ruto huko The Hague ili kufaidi kisiasa mwaka 2017 yakipuuziliwa mbali na kinara wa upinzani Raila Odinga.
I'm not aware and I don't know what the opposition will gain by having the cases postponed. We said we want to have these things behind us
Odinga pia akigusia hatua ya Rais Kenyatta ya kutii agizo la mahakama ya ICC la kujiwasilisha katika kikao kilichoandaliwa majuma mawili yaliyopita.
by agreeing to go and appear before ICC. It was man enough. What I did not agree with was this whole hullabaloo of saying I'm handing over power. The Constitution has already made provisions for that.
Francis Gachuri, Citizen Nipashe.